Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Sasa jana wakati tulikuwa tunasherehekea siku ya kuzaliwa ya marehemu baba huko Karen, najua watu walishtuka sana kuona akina Sifuna, akina nani wote wamekuja pamoja kuhakikisha kwamba chama kinaongea lugha moja. Lakini pia vile vile kadri siku zinavyozidi kuendelea wana UDA ama niseme Kenya Kwanza or Team William Samoei Ruto wanasubiri Team ODM waweke rasmi wawazi, waweke watangaze, watoe maamuzi kwamba jamani, sisi 2027 tuna support nani? Tuna support William Samoei Ruto. Ilikuwa ni mkutano na mkutano wenyewe focus ulikuwa kwa ODM kabisa, kwa pamoja kuhakikisha kabisa wanakuwa wanatengeneza sehemu ambazo zinavuja au zinafanya vibaya, umeelewa, au sehemu ambazo mambo hayaendi vizuri and sio mambo ya Ruto na nini na vitu kama hivyo. So it seems kuna hapa reason, not even reason but reasons, kuna issue yani ukiifuatilia tu hiyo ODM vizuri utagundua relationship yao na UDA. Of course kuna wengine wanasukuma kabisa ikuwe imejulikana like ishatangazwa. So far bado imekuwa tu ni individuals tu, mtu kwa capacity yake anasema jamani, mimi nita support Ruto. Unakuta mwingine pia nita support Ruto, sawa, kwa kila mtu tu kivyake, lakini ile kama chama bado haijafanyika hivyo, umenipata? And mpaka inafika point bado hawajaamua kusupport Ruto, it means kuna shida pahali and bado italeta shida kama wataamua. If kama ingekuwa wako sawa and everything is okay and people are just okay with ODM supporting William Ruto 2027, wangekuwa washafanya hivyo zamani sana. But again, jiulize wewe mwenyewe hapo ulipo, kwa nini bado haijafanyika hiyo? Kwa nini kwenye mkutano kama ule muhimu kama ile ODM inazungumziwa na bado hawawezi wakaweka wazi au wakatangaza kwamba hii ndio njia ambayo wanataka kuenda? Sawa, birthday ni ya baba, ODM ni kama ofisi ya baba, ODM inataka kujua way forward, lakini wakawa wanazungumzia nini? Kama ODM lazima tukue tumebaki hapa, tupambane hapa na ni, yani focus ilikuwa ni sio mambo ya to support William Samoei Ruto 2027. Sio kama unaelewa mtazamaji wangu. Na mama pale alikuwa anasema loud and clear kabisa kwamba nyie viongozi ambao mmeachwa hapa na baba, hakikisheni mambo yanaenda vizuri. Hakikisheni mnafanya the right thing, hakikisheni ili mimi yani nilikuwa nakaa hivi naona I'm like hivyo ndo mambo yanataka kwenda. Mambo ya kwanza sasa hii kufocus na Ruto itapoteza chama. And I've been saying this, I'll be repeating it, hata kama watu wengine watakagi niseme, I'll keep on telling them kama watu and mtu anaweza kusema ah, Double J unaongea kama mtu wa ODM. Apart from hata kuwa mtu wa ODM, tuseme mimi sio mtu wa ODM, but hiyo ODM kuna ODM, kwani mara ngapi hapa baba alikuwa anajitokeza anasema jamani, kuna moja mbili na tatu haiendi vizuri hapa na inabidi iende vizuri ndo tuelewane na hawa watu, la sivyo tunafanya maandamano, na ilikuwa inafanyika hivyo. So ilikuwa inaamini lazima tutetee kwanza wananchi. Kuna deals politically deal, lakini mwisho wa siku tulikuwa tunaanza na nini? Lazima wananchi watetewe kama kuna sehemu mambo hayaendi vizuri. So hey, mpaka wanakuja kuungana na UDA, hey, sijui nini itakuwa imefanyika, but saa hii muda huu hapa wanataka kujua wao kuungana na William Ruto muda huu hapa utawaletea shida nyingi sana, shida nyingi sana ambazo hazifai. Sio kama nyinyi mlikuwa mnafuatilia yani nani birthday ya baba huko wakati hata ODM inazungumziwa. Kuna watu najua walimiss speech zingine and hizi speech nimeleta tu kipande, unataka kuona na jinsi focus ilivyokuwa, watu walivyokuwa watulivu, kubadilishana badilishana maneno, yani haikuwepo kabisa. Najua popote pale walipo akina Joho, ai, wanafeel vibaya, mbona hawa watu wana delay? Akina Wandayi wanafeel vibaya sana. Mbona wana delay? Si watangaze tu mara moja jamani, tu support William Ruto mara moja tu mambo yaishe. Lakini mama naye alihakikisha kabisa yeye, nyinyi sikilizeni bwana, ODM ni kubwa Tuliko sisi hapa inabidi tuilinde vizuri na mambo yaende vizuri. Tazama kwanza, but before that make sure una like the video, utakuwa umenisupport sana. And a very big shout out na asante kabisa kwa wale ambao tayari umesha like. Wale ambao bado hawaja subscribe, tafadhalini hakikisheni mna subscribe, mtakuwa mmejiunga na familia. And pia vile vile wale wa kushare, jamani, tutapatana mwisho wa video. Kwa hiyo tazama hii hapa, alafu ndo nikuelezee the reason why na feel it's too early, but at the same time sio sawa kabisa ODM hata kuamua kusupport Ruto, kwa sababu vitu vitakuja kuharibika hapa. Sababu ninazo, but in the meantime angalia kwanza hapa ya mambo yalivyokuwa, alafu ndo nikuelezee ni na nini na nini hapa kwa upande wangu.
Asante Mheshimiwa KJ, dada yangu Mama Ida daktari, pamoja na wajumbe wote wale tumekuja hapa siku ya leo. Kwanza ni kumshukuru Mungu kwa mwaka mpya na kwa siku ya leo ambayo tumepata mwaliko kuja kusikia hotuba ya mama yetu ambaye ametuhutubia leo. Nataka kumshukuru kwa hiyo hotuba, ametuhimiza kama wanachama wa ODM tukae chini tuzungumze mambo yetu vile baba angetaka tukue, na hiyo ni jambo la maana sana kama wanachama tuyabebe vizuri. Mheshimiwa Raila alikuwa mjumbe wa Nairobi, na ndio kwa sababu tuko hapa kumuenzi na kusema tulipoteza kiongozi wa maana katika taifa letu la Kenya, katika East Africa na Africa na ulimwengu mzima. Hatujapona, lakini namshukuru Mungu kwa kutupa hiyo neema ya kusonga mpaka wakati huu. Kwa mama yetu Ida na watoto wote wa mzee, tunawaheshimu na tunawapenda na tutaendelea kuwatembelea, kukua pamoja. Tuliposikia unakuwa hapa na hotuba siku ya leo, tukaona ni vyema tuje hapa tusimame na wewe. Na sisi kwa niaba ya chama chetu cha ODM hapa Nairobi, ambapo baba alikuwa mjumbe, tunataka kusema asante sana kwa baba, kwa sababu kama si support yake sisi wajumbe wengi wa ODM hatungekuwa bungeni na tungekuwa katika ma MCA seats na tungekuwa katika viti za juu za county. Katika 100% ya support katika uchaguzi wote umepita, 95% ilikuwa ni ya baba, 5% ilikuwa ya chama, na hiyo ndio ukweli. Kwa hivyo tunashukuru sana jamii ya mzee Raila Amolo Odinga kwa kutushikilia na muendelee kutushikilia. Katibu mkuu wa chama ako hapa na atazungumza, lakini mimi ningetaka tu kurudia tena yale mambo mama amesema. Kama tuna magombano yetu tugombane ndani ya nyumba. Kila mtu ana maoni tofauti kwa chama ya kuzungumza, lakini tuzungumze ndani ya chama na ndani ya zile organs zetu za chama. Kwa hayo machache, Mungu abariki jamii ya Mheshimiwa Raila pamoja na Mama Ida ambaye ni dada yangu mkubwa, na sisi wote kama Wakenya. Joey! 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 Mungu awabariki.
Members of the press, Your Excellency Mama, allow me to now bring up my senator, the senator of the City County of Nairobi, Senator Sifuna. Karibu, Senator.
Thank you very much, Your Excellency, Dr. Canon Ida Odinga. I have told people stories. You would go to a village in Tana River. You find a kamzee there, unaweza kumwangalia uone huyu mtu ni bure umdharau. Saa ile unatoka, huyo mzee amepigia baba simu. Sema huyo kijana, ama ni mzuri, ama amenipeleka vibaya, ama amenipeleka vizuri. Unalanda hapa Nairobi, unaona baba anakupigia simu. "Edwin, where are you? Kuja nyumbani. Umetoka Tana River, umefanyaje ule mzee?" So that message that you have given us, always consulting, always being firm but fair, and always remembering the principles upon which this party was built. I think with that, that has always been our North Star. And if we follow that, I don't think there's going to be any reason to worry. Now, Mama, I don't want to go further than that. I have been asked to introduce just one gentleman who was not introduced. We have the Deputy Governor of Kisumu, Daktari Matthews Owili. He is here with us. And mine, I'll just conclude by saying, long live Baba. It has been quite strange just trying to find our footing as a people, as his sons, as his children, without him.
I was telling someone that Baba used to be like the Supreme Court. Mimi na Aladwa tunakwaruzana tukijua kesi itaenda wapi? Supreme Court. Sasa saa hii hiyo Supreme Court hakuna. Sasa unajua inakuwa vigumu kidogo, but we are happy that you are here to offer us guidance as your children, and we will always, in respect and in honor of Raila Odinga, follow the advice that you have given us to always sit down as a family, to consult, to talk to each other and not at each other. With those many words, happy birthday, Baba Jakom Raila Amolo Odinga. May God continue to rest his soul in eternal peace. Thank you very much. Back to you, MC.
Your Excellency Mama, allow me to also introduce a gentleman who is a former PS in a sector that I am superintending over in Parliament today. This is the former PS of ICT and the Digital Economy, Jeremy Ochieng. Hata yeye yuko nyumbani. Thank you, Katibu. Mama, on very short notice, you can see that there are very many people draped in the jersey of Baba's favorite team. And Mama, you know, there were some long nights at home and in other places where we would sit and watch matches with Baba. But I was always very clear that I share so many interests with Baba, but the one interest that I never shared was Arsenal. And that is why you don't see me in a jersey that is Arsenal. And that is why you don't see the Honorable Jalango in an Arsenal jersey. But now I want to...
Alright. Mnasemaga pain ilienda directly kwa pain ilienda directly kwa nani ama kwa kina nani? Of course kwa team William. Of course kwa team nani? Kwa team William Ruto. Anyway, kwa nini mimi naamini kwamba sasa hivi kumsupport William Samoei Ruto kwa ODM itawaletea madhara? And I always say kwa siasa, movement yoyote ambao mtu yataka kufanya au mwanasiasa anataka kufanya, lazima uangalie tena kwa ustaarabu kabisa, yani kwa jicho la ndani na kwa namna ambayo haitakuweka kwenye shida shida nyingi, itaniletea madhara au ndo kabisa nitapata mafanikio, au sio? Kwa hiyo kitu cha kwanza kwa sasa hivi ODM leo ikiamua kwamba tushatangaza bwana rasmi kabisa tuna support William Ruto, kitu cha kwanza ambacho nataka kujua, ODM ita lose hiyo identity. Identity ya ODM yenyewe itakuwa imepotea. Kwa nini? Yani hivi ni vitu, yani ni vitu viwili tofauti, ODM na UDA. UDA sasa hivi focus yao ni kwa kupata 2027. Like sio kazi, sio kutetea wananchi, sio nini. Focus yao ni 2027. Angalia ODM. Sasa ODM kama ikiungana nao, so ODM sasa nyinyi huwaga mnasimamia nini? Sababu yani vile vitu ambavyo sisi tumevizoea kwenu kama wana ODM hatuvioni. So automatically identity hapa ni kama imepotea. Like identity yenu nyinyi mko hapa kwa ajili ya wananchi. Wale wana focus kupata 2027. Sio hivyo ambavyo wengine labda wanaamini kwamba UDA sasa hivi ina focus na kumalizia malizia kazi. Kazi gani wanamalizia? Kazi gani wanamalizia wewe? Hata wewe ukiona kazi gani wanataka kumalizia sasa hii ambao wameanza ambao wanataka kumalizia. So sometimes tuwe tu wa kweli, tuonge ukweli. Number two, supporters will feel betrayed. Do you know kuna supporters ambao wanaijua na wanaielewa kabisa hii ODM na past yake? Nyinyi mnajua hiyo kweli? Kuna viongozi, kuna not even viongozi, kuna supporters ambao watafeel betrayed kwa sababu wao kuna kitu wanaamini hapa ODM. Sasa hiyo early endorsement inaweza ikawa confuse, inaweza ikaanga hata base zile za ODM. Mwisho siku kuna kitu tunaita, kuna vitu tunaita trust na loyalty. Hizi hapa zitapotea zote. Kama nakujuanga wewe ni mtu mzuri, alafu all of a sudden nakuona unatembea tembea na majambazi huko, kuna haja ya kukuamini tena kweli? Kuna haja ya kukufuata? Kuna haja ya kukusupport tena? Haiwezi. Umeelewa? So it's something ambayo wao wenyewe kama viongozi wanatakiwa kuwa makini sana. Steps tunapiga, tunataka mafanikio, tunataka nafasi, tunataka nini, lakini hii ODM sio ya viongozi pekee. Kuna wafuasi, wafuasi wetu na wao wanasemaje, wanaamini nini? ODM tumeitengeneza kwa misingi gani?
Kuna baadhi ya vitu ambavyo lazima viangaliwe hapa, mtazamaji wangu, umenipata? Lakini pia kama chama ODM leo ikiamua mapema kabisa imeungana na UDA, itaonekana kama junior partner, yani ni kachama kadogo tu kameungana na UDA, haina mwelekeo, yani hata you guys you not even strong kama ODM. Ni kachama tu kadogo kameshazubaishwa zubaishwa, ishaingia huko ndani, imemezwa tu hivyo, cha ishamezwa. Sasa niambieni hapo tunafanyaje hapo? So haingekuwa na nguvu, haina, haiwezi ikajidepend. Sasa yani wao wenyewe wanajisimamia vipi? Hakuna namna ambavyo wangejisimamia wao wenyewe. Haiwezi kuwa nani eti ati wakue power iwe equal, sijui huku na aje. Sasa vipi? Haiwezekani, haiwezekani. Wenyewe watu wenyewe washatoka. Yani kwa siasa kama una followers, kama, not za mitandao, mimi sisemi mitandao, I'm talking about supporters, real supporters. Kama una supporters, wewe mambo yako kuisha bwana. Strong parties, hata nyinyi wenyewe mnajua, grow by leading, not following. Hata nyinyi wenyewe mnajua. And kwa muda mrefu ODM haijai kuwa eti nyuma ya chama fulani. Ah ah. Yani hapa kama ni nusu huku nusu huku hivyo, kama nusu huku nusu hivyo, na hizo nusu wanazipata kwa sababu wamekuwa strong na hawakui nyuma ya mtu. So sometimes mimi nawaangalia tu polepole, I'm like, sasa nyie endeleeni tu kuharibu mambo hapa, mtakuja kulia baadaye. No bargaining power left. Mna bargain nini? Si mshaamua, mshaamua. Mnaenda aje hata kusema, mnaanzaje kusema eti sasa sisi si tunataka, alafu baadaye mkuje mseme hamtaki tena? Yani mtakuwa mmechanganyikiwa, yani watu watakuwa wanaangalia hivi and they're like, "Hey, ODM lakini sometimes waga imechanganyikiwa too much, too much, mchanganyikio, wamechanganyikiwa. Hamwezi, mna bargain nini nini, hata mnaweza mkaongea. So yeah, hiyo leverage itaipoteza tu hapo hapo mkiendelea kufikiria mambo mengine ambayo haieleweki. So future leaders pia hapa ODM wanaweza kawa weakened kidogo, kwa sababu sasa jamani, ODM bado wana viongozi wachanga and upcoming leaders ambao the only way to our organic support, I mean supporters, ni kwa kuongelelea. Nyinyi wenyewe mnajua, kwani utasupport serikali na watu wakupende huko chini? Ni ngumu, si hata nyinyi wenyewe mnajua. Sasa lazima wa consider wakiungana sasa hivi kuna wale ambao wanakuja ambao wanaamini ODM inatakiwa kuwa hivi na hivi na hivi. Sasa wakikaza, sababu once umekuwa mtu wa ODM lazima ufanye huko wengine wakubwa wanavyofanya huko juu, kwamba sasa kama ni huku ni huku. Sasa kama wameamua kusupport Ruto, wewe huko chini ndo unaanza na una support Ruto, utatoboa? Hata utasikilizwa kweli? Tukue tu honest, watakusikiliza? Wananchi hawawezi wakakusikiliza, mwisho siku utakuwa umeharibu kila kitu. Na ndio maana mimi nasema hapa kila siku, narudia na nasema na narudia kwamba wanatakiwa kuwa makini. Kuna mambo mengi sana ambayo lazima wana consider hapa before wafanye movement yoyote. Kwa sababu ikitokea tu nyinyi ni watu wa twende, let's go, wewe mnajua mnaumiza watu, mnaumiza chama, mnaumiza, kuna vitu vingi sana hapa vinaharibika mwisho wa siku. Lakini ODM mwenyewe na tunavyoijua, in case tu yani mambo yaende vibaya, kwa sababu tayari hata we all understand, we all know kwamba Ruto serikali yake ina struggle kwa sasa hivi, ina struggle. But sasa you can imagine ODM imeungana nao afu vitu vimekuja vikafail, government yenyewe imekuwa imefail. Like wewe unadhani ODM watakuwa na sifa aina gani huko? Nyinyi ndio mliingia kwa serikali, mlijifanya mnatengeneza mambo, kumbe ndo mkaharibu kabisa, mkaharibu. Sasa mnaona vitu kama hivyo. At some point lazima pia waangalie like hiyo blame ambao wanataka kubeba mapema, waachane na watoke huko, watoke huko. Hiyo blame ambao wanataka kubeba mapema watoke huko, kwa sababu hapa vitu vitakuja kuharibika. Mtaona namna ambavyo watu wataanza kusema ni hawa ndo waliingia, waliingia wakaanza kutuambia tuseme hivi ama tufanye hivi, shauri yenu. Lakini kuna that opposition space, na kwa hapa opposition space ODM imekuwa ikifanya vizuri sana. And I'm not saying that ODM imetengenezewa opposition. Ah ah. Unajua kuna mtu akisikia hivyo, akina Joe they'll tell you, "Ah, ODM haijatengenezewa opposition." Ah, ah, hatusemi kwamba imetengenezewa opposition. But kupitia pia hiyo opposition ndio imefika sehemu ilipofika. So jamani, angalieni vyama hivi vingine ambavyo vimekuwa kwa serikali, vimekuwa vikisurvive vipi? Hata sasa hivi hata they are not strong. That's the truth. And you're not saying that sasa ODM inatakiwa kubaki tu hapo kwa opposition. Hapana. Sometimes opposition ni jina tu fulani, ni jina tu, but at the end of the day, imagine chama kinasimama na watu, kinakuwaga na viongozi ambao wanachaguliwa. There is nothing wrong. Ni ile tu kuna nafasi nyingine waga hamjai kupata ambayo ni ya urais. Sio kama unanielewa? You know, term opposition inakaa watu tu fulani wa watu vurugu, watu no, but haitakiwi kwenda hivyo. Like mtu anaposema opposition ni team fulani tu ambao wapo wana maserikali zao hizo ndogo ndogo za county, constituency iko nini nini, wanazo hizo nafasi. There is nothing wrong if mnaweza kaa opposition na mkapata nafasi zingine, hata hii mtakuja kupata maybe siku nyingine. There is nothing wrong, bora tu ni chama ni cha watu na kinahakikisha kabisa kila kitu kinakaa vizuri. Yeah, so but again, long term survival will be at risk. Una survive vipi? Umeungana na watu ambao tayari hawafanyi vizuri, results zitakuwa ndio hivyo mbovu zaidi. Tell me, tell me if utasurvive hata siku za usoni jamani. Na nyie pia si mnaona kabisa inakuwa ni vigumu sana watazamaji wangu. Anyway, mambo ni kama hayo ndugu zangu, so sina mengi ya kuzungumza, but right now if kama kuna mtu mwingine ana maoni nyingine tofauti na ya kwangu anaweza kaniachia hapo chini kwenye sehemu ya comments. Asanteni sana team Double Updates kwa kukaa hapa na mimi kila mara, and mimi naamini everything is gonna be all right. So right now acha ni sign out, tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.